Unasikia faida ya mafundisho. Mtu anapofundisha, yani hata kama unaona kwa wakati huo ni kama haikuelewi, uko wakati wa kukuelea. Nikasema na Mungu wangu. Nasema mama yule ndio naenda kwenye ile kanisa. Alafu mama Kiwele, mimi nifikiri ni mama yule kule, kumbe mama Kiwele yuko hapo. Ubarikiwe. Nilikuwa nazungumza na vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi kusema tuombe, yaani anasema mchungaji nakuja kuoa. Nataka kuoa, tuombe. Mimi sijui sana mchungaji Jonasi wanaomba au wanachagua kwa macho. Kwa nini nasema hivi? Maana pale kanisani kijana mmoja akasema nataka kuoa, nikasema tuombe, tukaomba, tukaomba. Baadaye akasema jibu tayari, unataka nioe nani? Akasema huyu, sio wewe, nafanya mfano. Sasa wakaoana, tukafanya harusi nzuri tu, ile ya kijijini, ile ya kijijini iliyonoga mnaifahamu? Yaani mkiwa na gari mbili, hiyo harusi ya ajabu. Tulikuwa na harusi ya ajabu. Tukanywa soda na maji ya dukani ya kununua. Sasa imefika sana dakika, siku hizi za karibuni, anarusha message kwangu. Mwanamke huyu ni hatari sana. Hatari kwa namna gani? Hatari sana. Njoni, tukaenda na mama. Mimi jioni, kama utaniita jioni alafu niwe na masuluhisho yako, na sinzia yako mapema. Tukaanza kuongea, mimi nikaanza kusinzia. Alafu mama kaongea, mama kaongea, tukamaliza. Nataka kuzungumza ile pointi ya mama kwamba naongeaga na Mungu wangu. Wewe usifikiri nimesahau. Basi nikarudi. Kanirushia message. Tena mchungaji, siku ile mlisema yameisha, tena yameanza. Sasa unasemaje kijana? Naona huyu mwanamke arudi kwao kidogo. Unajua ndio maana Paulo alisema na mnataka nije na fimbo. Jamani, mnanipata vizuri? Mimi nikaanza kuwaza, huyu aliomba, alifikiri. Unajua kama Mungu ameshasema huyu ndio mke wako, halafu tena unaanza mambo mengine na matatizo mengine. Sasa hiyo hebu niachilie. Hiyo ni somo la Mama Jonas, yeye anajuaga namna ya kuliendeleza. Na mimi sasa nikaomba kwa Mungu wangu kabisa, yani hawa vijana wengine wanatania, wanachagua kwa macho. Na wale wako binti mvulana akuchague kwa macho. Nimeishia hapo. Utaje kunikumbuka siku za mbele. Basi mimi nikaomba kwa Mungu, nikaomba kwa Mungu. Mungu akaniambia, lakini masomo ya Mama Jonasi mnayafahamu? Nikasema ni yepi? Nikasema kwenye ndoa zaidi sana. Akasema sawa. Sasa wewe unaenda Kikuyu, masomo yako unayafahamu? Ya kwako unayafahamu? Nikasema eh. Kwa hiyo akasema ya Mama Jonasi ni mengine na ya kwako ni mengine, lakini mkijumlisha moja jumlisha moja inakuwa mbili. Nenda Kikuyu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Nenda Kikuyu. Sasa ndio nimekuja jamani. Bwana asifiwe sana. Jamani, kwa kweli nimekuja. Halafu nimekuja kikweli kweli na wala sio utani, nimekuja kabisa, na nikishasema na nikishafundisha, usipofanya hivyo Mungu ana tabia moja. Kama anataka kufanya jambo, anampeleka kwanza mtumishi wake, anaongea. Na kama mtu mwingine hawezi chukua hiyo, hiyo ni shauri yake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni shauri yake. Somo langu, wajibu wa Mkristo katika kanisa. Alafu Mama Kiwele, usiwe na wasiwasi na moyo wako usianze kudunda sana ukafikiri naweza nikaanzia kwako, na kweli naanzia kwako. Basi jamani, ngoja nimsamehe mama. Jamani, haleluya. Ngoja nimsamehe mama, maana kesho asije akakaa nyuma akasema kazi yangu ya kukaa mbele pale.
Jamani, nini maana ya wajibu? Nataka wasomi wa St. John, nini maana ya wajibu? Kuna mkono pale. Wajibu. Mimi nasema wajibu wa Mkristo katika kanisa. Nini maana ya wajibu? Karibu.
Wajibu ni mambo ambayo kutokana na somo, wajibu ni mambo ambayo kama ni Mkristo anatakiwa kuyafanya bila kulazimishwa.
Kaa chini. Tunaondoka, unione nikusalimie. Nini maana ya wajibu? Wajibu ni mambo ambayo Mkristo anatakiwa ayafanye bila ya kulazimishwa. Ninapozungumzia swala la wajibu, wale wanaofanya kazi za ndani wanaelewa kabisa. Bosi wake yule ambaye anaye amemtafuta binti ili aweze kufanya kazi za ndani, anapoondoka, kwanza mimi watu wamechukua pale kwangu, watu wanaofanya kazi za ndani, anamwambia nitakuwa nafanya kazi gani na kazi gani. Anaambia utakuwa unapika, utalea watoto, utafanya hili na hili. Na mwingine akasema nguo za mume wangu nitafua mimi. Manake hata anapokwenda pale anakuwa anajua nini maana ya kazi yake ile anayofanya. Wajibu ni kufanya mambo yale ambayo unapaswa kuyafanya. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hayo ndiyo jamani, hayo sasa ndiye Mungu amewekeza ndani yangu kuyaweka wazi ndani ya kanisa, ili Mkristo, ili muamini aweze kufanya mwenyewe bila ya kulazimishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani aweze kufanya mwenyewe bila ya kulazimishwa. Halafu anapofanya bila ya kulazimishwa, sio atafanya tu atabakia amefanya, atafanya halafu Mungu mwenyewe atafanya jambo juu ya maisha yake. Maana huyu mtu amewajibika kwa Mungu na Mungu anapasa awajibike kwa mtu huyu. Jamani, hapo mmenipata vizuri sasa? Yaani kama mimi nimewajibika kwa mtu, mtu yule anapaswa kuwajibika kwangu. Hii ndiyo maana yake. Mimi pale nyumbani nina kijana anachunga ng'ombe. Maana yake kama huyu kijana anachunga ng'ombe, tafsiri yake ni kwamba akipata tatizo lingine inabidi niwajibike kwake ili mchungaji wangu awe huru. Kama ameingia kwenye magonjwa au ameingia kwenye tatizo fulani, mimi napaswa kuwajibika. Lakini yeye akiwa mzima, naye anapaswa kuwajibika kwangu. Simseme amen. Haya ndiyo masomo nilionayo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ndiyo masomo nilionayo ambayo Mungu akaniambia ni tofauti. Ni tofauti. Jamani, si tofauti eh? Ni tofauti na masomo ya mama. Si ndio jamani? Mama amekaanga ndoa zetu kweli kweli. Sione na hata mama mchungaji ni nani. Amekaanga na ndoa kweli kwa mafundisho kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia imeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongea nini kuhusu neno hili wajibu? Tesalonike, tuanze Tesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukahubiri hivi injili ya Mungu. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki, bila ya kulaumiwa. Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomwonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia, ili muenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake. Nisikilizeni. Anayeongea hivi ni Paulo na Silwano Na Timotheo kwa Wathesalonike. Wanachoongea jinsi walivyoingia kule. Kwa mfano, wanakuta injili ya Yesu haipo, namna ya kuingia. Wakafika kwa Wathesalonike, wakaanza kuhubiri habari ya injili ya neema, lakini kuna mambo waliokuwa wanafanya kama Biblia ilivyoandikwa, walikuwa wanafanya wenyewe wanavyosema, tulikuwa tunafanya kazi kwa mikono yetu ili tusimlemee mtu, lakini tulipokuwa huko kwenu, jambo tulilolifanya tukiwa huko, anasema ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa, vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo. Sikiliza, yaani wameenda wamefanya kazi, watu wale wameokoka, wamekuwa kanisani kama ninyi. Sasa wanawaambia tuliingiaje, tulifanyeje, lakini pamoja na hayo tuliwaonya kama vile baba aonyavyo watoto wake. Jamani, mnanipata vizuri hapo? Maana yake ni kwamba baba anawaonyaga watoto wake, mwanangu njoo, na mwanangu njoo, na mwanangu njoo, kaeni hapa. Tabia yenu siku hizi si riziki. Fulani, kwa nini unarudi usiku? Unakuaga wapi? Na wewe fulani, mbona hufanyi hii? Na jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo katika familia Mama Kiwere yapo hayapo? Yapo. Kwa hiyo na hawa nao watumishi wa Mungu wanawaelezea Wathesalonike, wanasema tuliwaonya nyinyi kama vile baba aonyavyo watoto wake. Haya, ulituonya ili iweje? Kama baba anaonya watoto wake, ulituonya ili iweje? Ndiko huko nakoelekea. Utazame huo mstari unaoendelea hapo mbele, mstari wa 12, ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Mungu. Kwa nini walionywa? Walionywa ili kwamba waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Mungu. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Jamani, sikilizeni niwaambieni, wakati naondoka kwa mafundisho, ukinielewa mwanzo na mwisho utanielewa. Usiponielewa hapa, unakuwa yani ni sawa sawa na unasema bwana, twende tuna safari yetu, twende. Pengine ni kama unakimbia. Nielewe vizuri namna ninavyoanza na kule ninavyoelekea. Naamini sitakuacha chaka. Mama alisema watu wengine wanapeleka watu chaka. Jamani, mniwie radhi, nitakuwa ninafundisha alafu ikishakuja ile aliyosema mama nakuwa natumbukiza. Maana sasa nitafanyaje? Jamani, mnanielewa kitu nasema? Maana ni kwamba nitakuwa nawapeleka chaka, lakini tunachotaka kukizungumzia hapa, hawa wanajieleza, wanavyojieleza jinsi walivyoingia, jinsi walivyofanya, mambo walioyatenda kama baba. Yani sikiliza nikueleze, mchungaji na washirika kama baba na watoto wake. Jamani, nilitegemea amina kubwa kubwa, amen. Yani mshirika, yani mchungaji, yani ukija kule, ukija kanisani, mimi nawaitaka wale washirika wanangu. Na hata hapa nikikaa nasema nyie wanangu. Hata wakina mama Jonas wote wanangu. Yaani kwa muda huu ambapo niko hapa wanangu, jamani, haleluya. Kama vile baba aonyavyo watoto wake. Hapo naomba mnielewe. Hakuna familia, hakuna koo, hakuna kabila ambalo hawawezi kuonyana. Mtu na watoto wake lazima wakae pamoja. Jamani, mnanipata vizuri? Hata nyinyi mnasoma hapa Saint nani? Saint John mnasoma hapa, mkitumiwa hela na wazazi wenu kwa ajili ya kusoma, halafu kama hela zinaenda vibaya, lazima atakuhoji mambo yako vipi, kulikoni iko vipi, lazima kuhoji. Hakuna familia isiyeweza kukaa pamoja. Kila familia ni lazima ikae pamoja. Hata kanisa la Mungu ni familia ya Yesu ambayo inatakiwa ikae pamoja. Haleluya! Kanisa la Yesu ni familia. Kanisa la Kristo ni familia ya Yesu ambaye inatakiwa ikae pamoja. Anasema kama baba awaonyavyo Ili, hebu wote mseme hivi, ili, turudie tena, ili muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Jamani, mnanipata vizuri? Kwa nini mchungaji huyu aliwaambia watu hawa namna hii? Kwa nini Paulo na Silwano na Timotheo waliwaambia namna hii? Ili watu hawa waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana. Hivi Bwana aliyefanya nini? Hebu niangalie. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, mtanielewa, Mungu ni mwema. Ili muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana Mungu mwenye kuwaita ninyi mwingie katika ufalme wake. Mungu mwenye kuwaita ninyi. Jamani, mimi sikilizeni niwaambie. Hebu muulize mwenzako hapo wa kulia kwako na wa kushoto. Mwambie umeitwa na nani kuingia kwenye kanisa hili? Jamani, sikilizeni mimi niwaambieni. Yaani Mungu wa mbinguni tusaidie. Unajua kuna siku moja tulikuwa tunashuhudia mtu. Kuna siku moja tulikuwa tunashuhudia mtu. Sasa tunashuhudia anazunguka. Tunashuhudia anazunguka. Alafu yule George tumemwongelea jana jioni. Yule George akasema, unajua mtu huyu anafikiri kwamba akiingia kwenye kanisa letu ni kama sisi tutapata faida fulani kwake. Jamani, mnanielewa? Sio tunaongea hapa kule. Yaani mtu huyu anafikiri, yaani si mnaelewa king'ang'anizi cha kushuhudia jamani? Kwa nini hauokoki? Fanya hivi bwana uokoke, sijui na nini nini. Sasa yule mtu anasema anajizungusha zungusha, anajizungusha. Sasa tulipoondoka anasema anafikiri kwamba akiokoka sisi tutapata faida kwake. Sikiliza nikwambie, mtu anapookoka na kuingia katika mwili wa Kristo, hakuna anayepata faida. Anayepata faida ni Yesu peke yake. Haleluya! Kwa nini ninasema hivyo? Biblia inasema ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hivi inasema malaika wanafanyaje? Hivi jamani, nyinyi sikilizeni niseme haleluya. Malaika wanafanyaje? Jina lako unaitwa nani? Esa. Esa, siku ile ulipookoka, nimeokoka, umepiga magoti, ulisalisha sala ya toba, sijui na mchungaji, sijui na mzee, sijui na mshirika mwenzako, sijui na nani, futa jina langu. Mbinguni wakashughulika, wakachukua ile ya kufutia, wakafuta kwa shetani. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, mbinguni wakashughulika, wakaandika kwenye uzima. Halafu wakaomba, wakakabidhi mikononi mwa Mungu. Wanapofanya vile, malaika mbinguni wanashangilia. Haleluya. Sasa Paulo anasema ili muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana aliyewaita mwingie katika utukufu. Kwa nini amezunguka sana? Baba na watoto, kanisa na mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Jamani, haleluya. Kanisa na mchungaji. Manake mchungaji anashughulikia hii kanisa, anaonya, hivi nyinyi mnanipata vizuri eh? Mtaendelea kunipenda kwa kadri siku zinavyoenda, mtaendelea kunipenda. Bwana asifiwe sana. Sasa sikilizeni niwaambie niliyonitokea mimi. Tena hata mama sikumwambia, atasikia hapa. Jumapili mimi nilikuwa naenda kanisani. Kama ilivyo tabia yangu, napendaga kuvaa hivi hivi, hata kule kijijini suti, naenda kanisani. Mtu mmoja akasema, mchungaji, mchungaji, simama hapa. Nikasimama. Akasema, nakuuliza swali moja. Send off ya mwanangu litangazaje Jumapili? Send off, yani mimi siwachekeshi. Nawaambia kabisa, send off ya mwanangu litangazaje siku ya Jumapili? Nikamwambia hivi, nilitangaza kwamba send off hiyo jamii haya tuyawache huku huku Kikuyu, maana hawa hawayaelewi. Ulitangazaje siku ya Jumapili? Nikamwambia nilitangaza ndoa inafungwa tarehe 13, halafu send off sisi tunaweza tukafanya kati ya tarehe 9 au 8 mwezi wa 11. Akasema kwa nini kutangaza mchango watu wanakula nini? Mimi nikasema swala la mchango sio la kwangu.
Swala la mchango ni kamati tutakayoipanga itakayeshughulikia mambo haya, lakini sio mimi ati nyinyi, huyu mchungaji ndo anashughulikia mambo haya. Siri yanakuja alafu naweka kwa mwingine, yanakuja alafu naweka kwa nini kufanya hivi? Sasa nikasema yui, ameniharibia ibada huyu jamaa. Nikasema jamani, ibada imeharibika. Nikamwambia sasa, ili ibada yangu iwe nzuri, nikamwambia sasa nisamehe basi, nitarekebisha. Nisamehe nini? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini? Nikasema nimesema ufanye nini? Nisamehe basi. Sio swala la kusameheana hili. Sasa nikamwambia basi nimeshakuelewa. Jamani, mnanipata vizuri eh? Nikamwambia basi nimeshafanya nini? Basi nimeshakuelewa. Moyo wangu ulitibuliwa. Yaani nikatembea tu hivi nikaingia mpaka pale madhabahuni nikakaa kama mtu mwingine, nikakaa yani na zubazubaa tu, nikasema nitahubirije leo? Lakini mtu mwenyewe na mimi ni nganga, hata kama mtu anibabaishe nasimama tu kwenye mstari. Jamani, haleluya! Baadaye nikaanza kuomba kwa Mungu. Nikasema Yesu, hawa watu wametoka nyumbani kwao, kwanza wenyewe wana majaribu yao, ambao wamesema mchungaji leo wataenda kututia moyo. Sasa mimi mwenye kuwatia moyo tena namna hii, hoi ni tabani. Yesu, Yesu leta upako, Yesu leta upako, Yesu leta upako. Yesu akashusha upako. Si watani, nikahubiri vizuri, nikawaombea watu wakatoka wamebarikiwa. Baada ya hapo wakaenda, jamani, nawahi na muda pia, wakaenda, nikawaita wazee wa kanisa, nikasema jamani njoni, wakaja. Alafu mama nikamwambia, mama, sipendi matatizo ya sikio. Kaambia mama, si unawahi nyumbani unakwenda kunywa dawa, hebu nendaga. Nikawa nikamtoa kijani, na ndo anasikia sasa hivi. Nikamtoa kijani, nikaambia niitieni fulani, tumekutana, alikuwa anakuja huku, niitieni. Wakamwita pale, kaja kaeleza ya kwake. Lakini jamani, historia ni ndefu, ngoja niachilie. Nilichokuwa nataka nizungumzie, ilikuwa ni wajibu wa yule mshirika kuja kwangu na kusema tangazo ulilotangaza sijalielewa, lakini asitoke akaende kule. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ni lazima ningemwonya, shida yako ilikuwa nini wewe? Na shida aliyoifanya vizuri yule mtu, nikamwambia ni nani akakana, ni nani akakana. Jamani, mnanipata vizuri? Na nyinyi watu wa Kikuyu, kama kuna tabia iliyo mshindwe katika jina la Yesu, japo najua haipo. Kwanza nisiseme, nisitakase, Mungu asikie akanihukumu. Lakini mimi nasema kwa mfano mtu hajaelewa jambo, wewe uliza tu. Na hata hapa nikifika mwisho wa nani mtakuwa na maswali, si ndio jamani? Wewe uliza tu. Lakini msije ukasema askofu alikuja kule akahubiri, alikuwa na siku ya kwanza alikuwa na siku zake nyeusi, sikumuelewa. Dhambi itakuwa ya kwako. Lakini ninachosema ni wajibu wa mchungaji kuwaonya washirika kama watoto wake. Na kusudi la pili linaloendelea, ili hawa watu wakishaonywa wajue wenyewe wajibu wao kwa Bwana. Haleluya! Yaani wajue wajibu wao, yaani wajibu wao unatokana na mchungaji. Jamani, Paulo na Silwano na Timotheo wakasema tulifanya hili na hili na hili na hili, mwisho wa siku ili ninyi mjue wajibu wenu kwa Bwana. Haleluya! Mshirika aujue wajibu wake alionao.
Amina.
Naomba twende katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, kwa sababu hiyo na sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa hiyo ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Paulo huyu pamoja na Timotheo, huu waraka unazungumzia Paulo pamoja na Timotheo waliposikia Wakolosai wameokoka, Biblia inasema hawakuacha kufanya Unanipata vizuri jamani hapo? Hawakuacha kufanya maombi kwa ajili ya Wakolosai. Wanapofanya hayo maombi, faida yake iwe nini? Mstari wa 10, angalia, anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Namba 1, mkimpendeza kabisa. Yaani mtu akienda sawa sawa na wajibu wake kwa Bwana, Mungu anampenda mtu huyu. Jamani, hapo mmenipata vizuri? Mwenende katika kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Maana ukijua wajibu wako kwa Bwana utampendeza, utampendeza Mungu wako. Haleluya! Kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza. Hiyo ni namba 1, kumpendeza. Namba 2 ni kufanya nini? Naomba uangalie huo mstari. Namba 1 anasema mkimpendeza kabisa. Namba 2, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Yaani ukishajua wajibu wako unampendeza Bwana. Ukishampendeza Bwana unazaa matunda. Na Yesu alisema, nami nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ni nani anazaa matunda? Ni yule anayewajibika. Si useme amen? Nani anazaa matunda? Ni yule anayewajibika. Jamani, sikilizeni mimi niwaambieni kitu kimoja. Barikiwe sana na Bwana Yesu, watumishi wa Mungu. Mimi nawapenda na nyinyi pia na mimi hivi.
Amina.
Yaani mimi huwaga nafikiria sana. Sio kwamba zile injili ambazo huwa nazisikiaga kwenye TV na dharau hata moja, lakini nataka ni kitu ambacho huwaga najiuliza kwenye zile TV. Nasikia mtabarikiwa, utaponywa, sasa kuna mtu mmoja alienda kwenye hizo injili hapa Dodoma. Alipokuja alifunga siku 3. Anasema mimi nimefunga siku ngapi? 3. Alipokuja akaanza kumwambia huyu mke wangu. Mke wangu alikuwa na mguu ukawa umepata shida, yani kuna kitu fulani kiliota hapa wakamdunga sindano. Sasa anasema mimi nimekwenda kule Dodoma, nimekaa siku 3, nimenunua nini nini na nini nini na nini nini. Nyinyi mnafahamu wananunuaga nini nini na nini nini. Si mnafahamu? Nimenunua nini nini na nini nini na nini nini. Lakini wewe wenzako wamekuroga. Maana yule mhubiri nilipokaribia akaomba akasema sijui nini nini na nini nini. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Yaani mtu anaenda kwa lengo apone kichwa. Mtu anaenda kwa lengo abarikiwe. Mtu anaenda kwa lengo apate mtoto, kwa lengo apate kitu fulani. Lakini injili yangu ninachokuambia na mafundisho yangu, ukitaka vyote unavyotaka ni lazima uwajibike. Haleluya! Yaani vyote vile unavyotaka ni lazima uwajibike mwenyewe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima uwajibike. Sikiliza, yaani ni lazima ufanye jambo mpaka watu waseme ndio. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Mtaniuliza swali kwamba hivi mchungaji umechukua wapi hayo? Hayo hayako kwenye ile kuwajibika. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa mwajibikaji sana kupita kawaida. Jina lake alikuwa anaitwa Dorcas. Wengine hawajasikia. Dorcas alikuwa mwajibikaji sana. Akawajibika kwenye lile kanisa. Sikilizeni mimi wapendwa, niwaambieni. Mimi hapa Kikuyu ni mgeni kupita kawaida, lakini nyinyi mnajuana nani anafagiaga kanisa akipangiwa. Na nimesikia ile Magembe anahubiri kwenye mitandao anasema kwamba kuna kanisa moja watu wanalipwa, yani akideki analipwa. Halafu na wazee wa kanisa, jamani samahani, sio nyinyi wazee wa kanisa wapi? Na wazee wa kanisa nasema, na kanisa hili jinsi lilivyo kubwa namna hii, ni kweli watu walipwe. Na mchungaji naye walipwe ngapi? Moses Magembe anasema mmepotea nyie. Lazima sadaka ya Mungu ifanye kazi sawa sawa na vile ambavyo imeahidiwa kufanya kazi. Haleluya! Unaona Bwana? Kwa hiyo huyu Dorcas Akatengeneza kanzu, akawapa wajane, akafanya hili, akafanya hili katika lile kanisa. Alikuwa mwajibikaje? Dorcas akafa. Wenyewe mnasikia Dorcas ya kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu ya muujiza. Dorcas akafa. Wale wadhamini wake, wale waliokuwa nyuma yake wakasema, hatuliziki sisi, hatuliziki. Kifo chake hatuliziki sisi, hatuliziki. Ametushonea kanzu ameenda, hatuliziki sisi. Wakasema sasa, jamani, nyamazeni, mnapiga kelele. Nyamazeni, mnapiga kelele. Kama hamliziki mnasema. Mama Kilele akasema sana kufanya ulikuwa kule. Mama Kilele akasema hatuliziki. Sijajua anavyosemaga. Wewe Mchaga ni kabila gani? Mburu. Wamburu wanasemaga kama wana matamata. Sema jamani, mimi ninaona kwamba hapa ni lazima tumwangalie Petro, maana yake yuko hapo. Tena anasema wakati huo machozi yanamdondoka, sio hivi hivi. Tumwangalie nani Petro, maana naona Petro yuko hapa. Angalia tatizo letu linaweza likata. Akaja, walipokuja wakamzunguka mwajibikaji mkubwa wa ajabu wa kanisa hili, wakamzunguka wakasema, angalia matendo, angalia anavyofanya, angalia anavyofanya. Petro akasema, Mungu ninayekuabudu, umeona mioyo yao, umeona walivyoumia, unaona Dorcas alivyokuwa anawajibika. Naomba rudisha uhai wake ajibike tena. Haleluya! Naomba rudisha. Yaani sio kwamba unasema haya, nani anataka muujiza? Nani anataka? Wapendwa, sikilizeni niwaambieni. Ukitaka muujiza ni lazima uwajibike. Haleluya! Yaani ndio hivyo. Mimi naambia ndio hivyo tu. Usitumie gharama nyingi katika maisha yako. Unataka muujiza wewe lazima uwajibike tu kwa Mungu. Jamani, nikianza ushuhuda wangu sasa muda utakuwa umeendelea. Mimi nataka tu nikimbie mbele huko. Lakini mimi nina uhakika katika Kristo Yesu na wote waliookoka muda uliyepita, ambao Biblia inasema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka utangaze maarifa, watasema huyu ndugu anasema kweli. Tukiwajibika, Mungu anawajibika kwetu. Haleluya! Jamani, niseme nisiseme? Biblia inasema akaingia nyumbani kwa Petro, akamkuta mkwewe Petro anafanya nini? Anafanya nini? Biblia inasema akafanya nini? Homa ikafanya nini? Akainuka akafanya nini? Akawatumikia. Maana yake akawajibika. Haleluya! Jamani, mpaka hapo mnanipata vizuri wenzangu? Mimi ninawaambia hivi, nyinyi watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu, neno lililo kubwa katika maisha yetu ni kuwajibika kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwajibika kwa Bwana. Mimi ninaomba uwajibike katika yale unayopaswa kuwajibika bila shuruti yoyote. Yaani wajibika na Mungu wa milele anafanya. Nitarudia kusema mfano mwingine, maana umekuja na wenyewe. Ngoja niangalie muda. Muda ukifika tu mimi naashiria. Kweli bado kidogo. Wapendwa, haleluya. Mbarikiwe na Bwana Yesu, haleluya. Yaani hata ukishanielewa katika jambo hili, mimi nakwambia utatoka kwenye ibada hii umebarikiwa, utatoka kwenye ibada hii kifua mbele, utatoka kwenye ibada hii ukiwa unasonga mbele. Pale kanisani kwangu, sasa nazungumza swala la kanisani kwangu na uwajibikaji. Akaokoka mtu, nisikilize vizuri jamani, haleluya. Akaokoka mtu ameteseka miaka kwa magonjwa, miaka 13, wanahitaji la mtoto. Nazungumzia ni swala la kuwajibika, wanahitaji la mtoto, sawa. Sasa wamekuja wale watu, hawakusema mchungaji tuombee sisi hatuna mtoto, hawakusema. Baada ya wao kuokoka na kuponywa, wameingia pale, wamesikia tu ule uzima wa uponyaji ambao wanao. Hata swala la mtoto wao hawakuona kama jambo kubwa, ila wakafurahia ule uzima. Nazungumzia kuwajibika. Yaani wakiwa na mkutano kama huu, semina kama hii, maana mimi kwangu mikutano sio mingi, ila semina kama hii, Unasikia anasema, mchungaji, wewe na mama na huyu mgeni naomba mje kwangu. Jamani, sio tafsiri yake nasema ndio mtu aniambie niende, hapana. Maana tahadhari hiyo nayo. Tahadhari kabla ya hatari. Waje kwangu. Unaenda pale. Akishaenda anafanya chochote. Unajua sisi kule kijijini wakati ule wa mara ya kwanza mtu akinunua dagaa na mafuta yale ya kolio, maana zetu kwa bado tulimi na mafuta yale ya kolio, yeye anasema amekaangiza kweli kweli. Anakaangiza. Hata akitengeneza chochote atakachotengeneza. Sasa wageni wakija anaenda. Sasa sikiliza nikwambie. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie tabia za wachungaji. Haya, shika simu yako vizuri mzee. Si tumekaa hivi na yule si anawajibika. Tabia za wachungaji, unambonyeza. Bwana, yaani bwana hawa unavyowaona kwa kweli ni wapole, ila hawana mtoto. Wakishakuja mnajikausha kama hamjasema kitu. Sasa mimi nasema yani kwa tabia hizi wanazofanya, Yesu akiwapa mtoto, yani mimi nitafurahi sana. Wachungaji wenzangu sasa wananitia moyo, wanasema kama wanashughulika hivi, yani hapo michango na vitu vingine vinakuwa viko kule, tumeshavitengeneza kwa ajili ya mgeni, lakini yeye anasema waje. Jamani, mnanipata vizuri? Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tukakaa, yani wanawajibika. Tukakaa siku moja, mama akaja, yule aliyetafuta mtoto miaka 13, mama mke wangu akaniambia, akasema huyu hapa. Alafu sikiliza nikwambie, tukiwa wenyewe tunaomba, yani kweli kweli tunalia, tunasema Mungu tunaomba tutetee, Yesu tutetee. Sasa anasema huyu ambaye tunamwombea sasa mwezi huu, nikasema nyamaza. Wale ambao hawajaelewa nyie mwache, msikwambie. Tukaenda leo tarehe ngapi? Naambia hii hapa. Tulipoingia mwezi wa pili, nikamwambia hebu tena nenda kaulize. Akasema nikamwambia tulia sasa, tulia sasa. Mwezi ulipopita 3, jamani Bwana asifiwe. Akasema sasa tunafanyeje? Nikamwambia kwa sababu miaka 13 na sisi kanisani tumeomba miaka 3, mwambie asimueleze mtu. Unajua ule wasiwasi na woga kibinadamu jamani huaga upo. Maana tunaweza tukajitangaza ikateleza, shida itakuwepo. Kaambia wewe nyamaza. He? Dalili walipokuwa wanakutana kama vile wale wamama wa zamani wanafahamu. Yaani wewe ukipata mimba binti, wamama wa zamani hawa wanakusoma tu. Si ndio? Kutapika kwanza kunakuwa hakuishi. Kaambia kwa nini unatapika? Nenda hospitali. Kwa sababu swala la mtoto ni kama wamekansel. Sijui ni nini. Lakini sasa hiyo haikutosha. Wakaona kwenye macho anakuwa mweupe, kwenye macho anakuwa mweupe. Wakauliza, hivi wewe? Sasa hivi je, niseme nisiseme? Sasa mkwewe ana uwezo, hebu wewe njoo ndani nikucheki vizuri. Unajua mwanamke akipata, si ndio? Si mmeelewa? Akipata haya na hapa panabadilika. Si mnafahamu? Akamcheki, akaona amebadilika. Akasema kulikoni na kuna nini? Akasema ndo namna hiyo. Jamani, haleluya! Lakini nini kilifanya kazi? Tafsiri yake kilichofanya kazi ni kuwajibika. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anawajibika katika Kristo Yesu. Sasa wewe kila siku unataka ati mambo yako yajibiwe, halafu huku kanisani teria. Hivi unanielewa ninachosema? Lazima uwajibike. Yaani mimi ndio nasema lazima uwajibike. Unajua ukiwajibika unamtesa hata mchungaji, unawatesa hata wazee wa kanisa, unawatesa hata wa mashemasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unaombewa hata wale wapagani, hata wale wapagani unakuta wanakuombea. Unajua hata wale wapagani unakuta wanakuombea. Wanasema jamani, mtu huyu tunamuona anasali kanisa ya kilokole, ila shida yake ile. Hivi Mungu Huyu yeye akija msikia hivi, Mungu huyu yeye akija msikia, amsikie aolewe, amsikie apate mradi, amsikie apate biashara. Hao ni wapagani, sio watu wa kanisani. Hapa watu wa kanisani sasa, wazee wa kanisa wakina hela moja na mama Kiwere wenyewe, Baba ufanye, Yesu ufanye hivi. Jamani, mnanipata vizuri? Sasa wewe huwajibiki, alafu unatulazimisha mambo yako. Jamani, mimi nawauliza, jamani, mnanicheka mmefurahi au mnanicheka mimi? Sikiliza niwaambie, swala sio, yani swala sio kuambia watu sijui nini na nini. Swala lako kubwa na ile Mungu amewekeza ndani yangu, swala ni wewe kuwajibika. Unajua wajibu wako katika Kristo, hakuna anayekusukuma. Amesema vizuri yule mama na miwani, wajibu maana yake ni kufanya lile unalolijua unalopaswa kufanya bila ya shuruti. Haleluya! Hivi jamani, mimi nimekuja na mke wangu, kwani mmetulazimisha? Njoni, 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 njoni huku, njoni. Kasema jamani, karibuni kwa hiari yetu na kwa kuwajibika tumekuja. Biblia inazungumza hivi, kitu ambacho nataka nielezee. Biblia inazungumza hivi katika hiki tunachokisoma, mstari huu wa 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda katika kazi njema. Jamani, haleluya! Yaani mnazaa matunda katika kazi njema. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Jamani, haleluya! Jamani, nataka nirudishie nyingine tena. Nirudishie nisirudishie? Tukaenda kule Mlali. Tulipokwenda kule Mlali tukamkuta mama moja. Anasema, jamani, mwanangu huyu vile unavyomuona anavaa nguo fupi. Hivi wewe umewahi kuteswa na mtoto mpaka lini? Yaani mtoto wako anakutesa wewe, hela moja unaona free. Yaani anasema anavaa nguo fupi. Halafu yaani unavyomuona wanaume Jumapili na Jumatatu, jamani watumishi wa Mungu mmekuja, mimi ninaomba mumuombee. Jamani, mnalipata vizuri hapo? Halafu yeye mwenyewe akatuongoza, yaani yeye sio sisi. Akasema mimi naingia ndani, naenda kuleta kitambaa changu, kumbe hakipo. Akasema naenda kuleta nguo yake ili muiombee. Akafanya nini? Akaleta ile nguo. Lakini kule kanisani kwake, taarifa kwa mchungaji wake na wazee wake wa kanisa, anawajibika kweli kweli. Tukaambia mama, basi lete hapa hiyo nguo yake. Tukaikamata, hebu stand up mchungaji. Nimeongea kizungu kidogo eh. Nikamwambia hebu shika basi nguo hii. Wapendwa, tukaomba. Unajua mama Kiwe, mtu anakuambia hitaji lake, yani kwa moyo wa ndani na wa kuumia kabisa, na wewe ni lazima uumie. Tukaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa falme na Bwana, amina. Sasa hiyo haitoshi. Jamani, mnanielewa ninachosema? Jamani, mimi nikizungumza mifano yote mama Jonas watasema naomba soda hawa kwangu. Jamani, nizungumze kweli. Akaenda akanunua na soda akaziweka, tukazinywa kabisa, tukusamehe, tukazinywa. Baada ya kunywa tumemaliza, tukarudi chuoni, sasa tunasoma. Mimi nikamwambia ndugu yangu, hivi mama yule, sisi ni nazungumza kuwajibika, hivi sisi ni akina nani hata aweze kutueleza? Hivi mwanadamu, niseme kweli mchungaji, hata kama utamwambia matatizo yako atakusaidia? Yaani mwanadamu kama mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwingine atayajua ili awe bendera yake Yesu sasa inapepea. Sawa jamani, nikasema.